Anaharakisha sana, analingania tena, anaonyesha ukweli na haki. Inshallah wiki inayokuja tutaendelea. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayra huda huda nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi an-nar. Allahumma ajirna min adhabik, amma ba'd. Inshallah tunaendelea na tafsiri ya Qur'ani, tupo suratu Al-Imran, tunakuelekea aya ya 66, tunakuelekea aya ya 66. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ha antum haulai, ha antum haulai hajajtum fima lakum bihi ilm. Ha antum haulai, ha antum haulai, hebu tizameni. Ha antum haulai, hebu tizameni. Lakini kwa kilugha, ha antum, je, hebu nyinyi, haulai kwa hili, hebu nyinyi hili liangalieni, hebu hili, hebu nyinyi hili, ndio kukusudiwa, hebu tizameni hili. Unajua kila lugha na nia yake. Ha antum haulai, hebu liangalieni, mpate kujua kwamba ukweli mtajua uko wapi, au hivi mnavyosema kwa mama kweli si kweli, mtizameni wenyewe. Kiswahili natumia hivyo, si Kiswahili. Hebu tizama mwenyewe, hebu angalia mwenyewe itakuwa vipi? Kwa hiyo tunaona hapa imekuja haulai, ha antum, hebu angalieni. Tafsiri ya ufupi sana inatumika hivyo, haulai, ha antum haulai, hebu angalieni, angalieni. Ha antum haulai, hebu angalieni nyinyi, mtagundua nyinyi kama mko kwenye makosa, mtagundua kama mmeenda ovyo, mtagundua kwamba hamko sawa nyinyi Mayahudi. Hebu angalieni, yani hebu nyinyi kwa hili, hebu nyinyi hili liangalieni kwamba nini, hajajtum, kwamba liangalieni nyinyi mnatoa hoja, hajajtum, mnaleta mjadala. Tizameni wenyewe kwamba nyinyi mnaleta hoja, mjadala, mnaleta hoja na mjadala fi, katika kile ambacho, fi ma, katika kile ambacho, lakum, kwenu nyinyi, bihi, kwa kitu hicho, ilmu, kwenu nyinyi kitu hicho mnacho elimu nacho. Hebu angalieni, mnatoa hoja kile ambacho mna elimu nacho. Mayahudi wanaambiwa kile ambacho mna elimu nacho mnakitolea hoja. Inakusudiwa kipi waliokuwa na elimu nacho? Allah anasema nyinyi mna elimu nacho, angalau mnapata kujua, mnasoma kwenye vitabu vyenu na historia, na pia mmeishi naye huyo mtu, wazee wenu wameishi naye. Nakusudia Nabii Isa alayhi salam. Nabii Isa mnaleta hoja, angalau pengine zile hoja zinaweza zikawa zikaelekea, kwa sababu ni mtume ambaye mmeishi naye, wazee wenu wameishi naye Nabii Isa, Mayahudi wazee wenu mababu. Kwa hivyo ha antum haulai, hebu tizameni, hajajtum, kwamba mnaleta hoja, fima lakum, kwa kile ambacho nyinyi mnayo, bihi, mna hicho, kwa hicho ilmu mnayo, elimu nacho, lakum, mna nyinyi, bihi, kwa hicho ilmu Na mkamweleza Isa yuko hivi, mkamwekea mpaka kwenye kufuru, mpaka mkakufuru kuhusiana na Isa, na huyu ndio mmekaa naye, ndio mnamjua, angalau mnamjua Isa, mnamzungumza pia, mkatoa mada yenu chungu mzima. Sasa Allah anacholaumu zaidi kwa Isa, na wanapatia, Isa wanaharibu, lakini angalau mengine wanapatia, kwa sababu ni mtume ambaye wameishi naye wazee wao. Sasa Allah anacholaumu asema, falima, kwa nini? Falima, kwa nini? Ya Mayahudi na Manasara, kwa nini tuhajuna, mnaleta mjadala, mnatoa hoja na kuleta mjadala, fima, kwa kile ambacho laisa, hapana, lakum, kwenu nyinyi, bihi, kwa kitu hicho, ilmu, elimu. Kwani mnatoa hoja kile ambacho mna elimu? Angalau mnatoa hoja kile ambacho mnakijua, kile cha mwanzo. Isa mnamjua, lakini mbona mnamtolea hoja yule ambaye hamna elimu naye? Huyo hamjui ati. Nani huyo? Ibrahim. Ibrahim hamjui. Isa mmeishi naye na mnadai mambo chungu mzima, mnadai ambayo sio ya haki, lakini mmeishi naye, wazee wenu mmeishi naye kabisa. Lakini sasa mnatoa hoja kuhusu Ibrahimu. Ibrahimu mwenyewe wapi na wapi Ibrahimu mwenyewe Mayahudi? Ndio Allah mtazama anachotaka kuzungumza hicho. Tunakuja sherehe. Ai, falima tukhasimuna, kwa nini mnaleta uhasama, mnagombana, mnavutana, watujadiluna, na mnajadili, fi shani Ibrahima, katika jambo la Nabii Ibrahimu wa dinihi, na dini yake, mnamuelezea dini yake iko vipi, mnamzungumza Ibrahimu, mnataka kwamba dini yake alikuwa na dini gani Ibrahimu, mnamuelezea. Watansibunahu, alafu mnamnasibisha, mnajinasibisha naye. Wakristo wanajinasibisha kwa Ibrahimu kama tulivyoona iliyopita, na Mayahudi wanajinasibisha kwa Ibrahimu, tena kwa hoja, wanatolea na hoja yenyewe kuhusu Ibrahimu. Watansibunahu ila alyahudiyati au nasraniya, mnajinasibisha naye kwenye Uyahudi na nyingine mnajinasibisha naye kwenye Ukristo, mnampeleka kwenye Ukristo Ibrahimu, alafu mnampeleka kwenye Uyahudi Ibrahimu biduni ilmi. Allah kusema basi na elimu, elimu hamna. Mnamzungumza Ibrahimu, mnasema Ibrahimu Yahudi, Wakristo wasema Ibrahimu alikuwa Mkristo, hamna elimu. Mwenyezi Mungu anasema hapana elimu. Falaisat hadhihi, afalaisat hadhihi safahatu, mnalifu istifhamu ya afalaisat hadhihi, je, haikuwa hili jambo hili safahatu, kwamba huu ni ujinga? Haukuwa ujinga, unamzungumza mtu hamjui, huu haukuwa ni ujinga. Wa hamaqatu, na upumbavu. Huu si ujinga na upumbavu huu ndio Uislamu akikuchora sherehe hiyo. Wallahu, Mwenyezi Mungu, yaalamu, Mwenyezi Mungu anajua, wa antum la ta'lamuna, Mwenyezi Mungu anajua na nyinyi hamjui. Mwenyezi Mungu anajua, nyinyi hamjui. Ai, wallahu yaalamu alhaqa, Mwenyezi Mungu ndiye anayejua haki, min amri Ibrahima, kutokana na jambo la Ibrahimu, Allah ndo anayemjua. Wa antum la ta'lamuna dhalika, nyinyi hamjui hilo. Qala Abu Hayyan, amesema Abu Hayyan, wa hadha istid'a'u lahum an yasma'u, wa hadha istid'a'u lahum, na huu ndio ulinganio kwa wao, Allah anawalingania au Allah anawaitia wao, an yasma'u, anawaitia wasikie, wawe wasikivu, kwamba kuweni wasikivu, tizameni haya, hii ndio haki, tizameni, huu ndio ukweli, wanaitiwa kwenye usikivu. Kama takulu, kama vile unavyosema wewe mtu unavyosema, liman tukhbiruhu, kwa yule ambaye unampa habari, unamweleza jambo, bishaiin, unamweleza jambo la ya'lamuhu, ambalo halijui, ukamwambia isma fa inni a'lamu ma la ta'lamu. Mfano mtu kumwambia sasa, mwambia yule mtu mwana nyamaza kimya, kama kwenye lugha ukamwambia mtu isma, sikiliza wewe, fa inni a'lamu, mimi ninajua, ma la Kijua ukimwambia mtu hivi anakuwa hana maneno, tunasema basi yule anajua mimi sijui kitu. Kwa hivyo na wao ni sasa kwamba hivi nyinyi hamumjui Ibrahimu. Thumma akdhabahum Allahu taala, kisha Mwenyezi Mungu akawatia kwenye uongo, akawanasibisha kwenye uongo. Akdhabahum, Allah akawanasibisha kwenye uongo fi da'wa Ibrahima, katika madai ya Ibrahimu alipokuwa kidai, Allah akaonyesha kwamba ni waongo. Faqala, Mwenyezi Mungu akasema, ma kana Ibrahimu yahudia, Ibrahimu alikuwa si Yahudi. Sasa Allah anaeleza ule kweli, Ibrahimu si Yahudi. Kama nyinyi Mayahudi mtakufanya katika dini yenu, nani Myahudi yule? Nabii Ibrahimu ma kana yahudiyan, hakuwa Yahudi, wala nasraniyan, hakuwa Mkristo Mnasara. Kama nyinyi mnakutia huku, nyinyi mnakutia huku, lakini Ibrahimu hayuko kote. Ma kana Ibrahimu yahudia wala nasrania. Ibrahimu hapa ndo kushavunja kila kitu kwamba Ibrahimu hakuwa Myahudi na hakuwa Mnasara. Kama tarehe angalieni tarehe katoka wapi, lakini Ibrahimu si Yahudi si Mnasara. Nafuata ukamweka kama yeye ndio ni makosa yani. Na nyuma tumepita kuonyesha nyuma pia
Fanya
baina ya Ibrahimu na Musa tushaeleza miaka mingapi, na baina ya Musa na Isa miaka mingapi? Nafikiri mshahara mnakumbuka wenyewe. Kwa hivyo Ibrahimu hakuwa Yahudi wala Nasara. Shehe ai ma kana Ibrahimu, hakuwa Nabii Ibrahimu an dini Yahudia, anakusijaanza kusema hakuwa katika dini ya Kiyahudi. Ibrahimu hakuwa katika dini ya Kiyahudi, akifuata mwongozo wa Kiyahudi, dini ya Kiyahudi, wala ala dini Nasraniya, wala kwenye dini ya Kikristo Mnasara. Ibrahimu hakuwa Mnasara. Fa inna alyahudiyata, hakika Uyahudi, millatan muharrafatan, ni mila ambayo muharrafatun, ni mila hakika Uyahudi ni mila, millatan muharrafatan, ni mila iliyogeuzwa, muharrafatan, imegeuzwa hii an shari'i Musa, kutokana na sheria ya Musa imegeuzwa, imepitwa pitwa, imepitishwa pitishwa, imegeuzwa geuza kutokana na sheria ya Musa wakazigeuza, wakafanya Uyahudi kama dini fulani, lakini wakageuza geuza ule wakati mambo wanataka wao, wakaunda na dini yao, lakini imetoka kwa Musa wakaigeuza geuza, wakaiharibu. Muharrafa, kugeuza kitu, wakiharibu siku kitu kuja original yake ni muharrafatan, alladhina yuharrifuna alkalima an mawadhi. Wakadhalika nasrania, tuna vile vile unasara, millatan muharrafatan, kwamba ni mila ambayo fa inna millatun muharrafatun, kwamba ni mila ambayo iliyogeuzwa geuzwa vile an shari'i Isa, hii imegeuzwa geuzwa kutoka na sheria ya Nabii Isa. Huku Nabii Isa imegeuzwa geuzwa ndio kulingana na Manasara, na huku wanafuata Nabii Musa alikuwa kageuza geuza na kubadilisha mambo, na wakasema wao ni Mayahudi, sababu wao hawamfuati Isa mwenyewe anapostahili. Maana yake ndio shageuza geuza na wanafanya kutaka wao, na huku Mayahudi hawafuati nani Musa anavyotaka mwenyewe Musa alivyokwenda, na wamegeuza geuza kufanya dini yao. Sasa wanafuata vile walivyojiwekea wenyewe. Fa inna al-yahudiyata millatun muharrafatun, kwamba fa inna al-yahudiyata millatun muharrafatun, tunarejea tena kwamba Uyahudi ni mila ambayo iliyogeuzwa geuzwa, iliyopitishwa pitishwa tu, an shari'i Musa, kutoka na sheria za Musa zilikuwa zile. Wakadhalika nasraniyata, na vile vile Ukristo millatun muharrafatun, ni mila ambayo iliyogeuzwa geuza, an shari'i Isa, kutoka na sheria ya Isa. Walakin, lakini kama Kiswahili, walakin, lakini hakika, kana Alikuwa amemili kwa Mola wake, kaacha dini zote kamwelekea Allah, ndio hanifa, amemwelekea Allah. Alafu musliman, Ibrahim alikuwa Muislamu, Nabii Ibrahim alikuwa Muislamu. Aisha mailan anil adyani, wewe kamili kuziepukana dini zote, ukiepukana nazo, kulliha, dini zote ukiepukana nazo, ila dini alqayyim, ameleka dini iliyo sawa moja tu, ndio hiyo dini ya Uislamu, ndio aliyokamata yeye. Wama kana minal mushrikina, Allah akamalizia kumtakasa Ibrahim kwa kusema hakuwa katika washirikina. Na Ibrahim alikuwa si mshirikina, haabudi masanamu, yeye mwenyewe aliyavunja kama masanamu kayavunja Nabii Ibrahim. Kwa maana ukisema mimi najigamba kwa Ibrahim, Ibrahim kavunja masanamu, humfuati Ibrahim. Sasa mimi nafuata mwenendo wa Ibrahim, Ibrahim kavunja masanamu. Ndio Allah akasema wama kana minal mushrikina, hakuwa Ibrahimu katika washirikina, hakuwa mshirikina Ibrahim. Aisha kana musliman, alikuwa Muislamu, walam yakun mushrikan, hakuwa mshirikina. Wa fihi ta'rif, ndani yake kuna fungwa kumefumbiwa, biannahum, kwamba wao mushrikuna,
Imefumbiwa taarif kwamba kuonyesha kwamba wao washirikina. Sasa unasema Ibrahim kwa nyie babu alikuwa mfuata dini yenu, huyu Ibrahim alikuwa yuko hivi ati unasema unafuata babu
nyinyi washirikina. Wa fi kaulihim, na katika kauli yao, Uzairu ibnullah, mmemshirikisha Mungu na chochote.
Ibrahim yote ukifuata ndio Ibrahim.
Nyinyi mnasema Uzairu ibnullah, alafu walmasihu, na nyingine mnasema Masihi Nabii Isa ibnullah, mtoto wa Mungu, na nyinyi mnasema hivyo. Alafu mnasema mimi na tunafuata Ibrahim, unasema nani mtoto wa Mungu? Na nyinyi Mayahudi mnasema na sisi tunafuata Ibrahim, mnasema Uzairu mtoto wa Mungu. Nyote mna watoto.
Ibrahim hana mtoto wewe tena, yuko wapi Ibrahim? Kafanana na nyie? Hata kufanana na nyie hajafanana. Hata zama si zama, si nyakati zenu. Ibrahim kapita miaka zaidi ya nyuma huko,
Miaka 2000 ndio kuja Nabii Isa, ndio kaja Nabii Isa miaka 2000. Nabii Musa yeye miaka 1000, usisahau. Baina Ibrahim na Musa 1000, na baina Musa na Isa 1000. Kwa hiyo Ibrahim alikuwa kapita wote wawili, itakuwa miaka 2000. Mnasema bado nilikuwa mfuata dini yenu. Mtu kaja mwanzo miaka 2000 nzima amfuata dini yako hivi, amfuata yeye. Anayefuata anayekuja mwisho ati ndio kuna kitu anaiga, anayefuata ati anayefuata hadi mwanzo ati anayefuata anakuja mwisho. Baada ya kuondoka kitu ndio unasema mimi nafuata kitu hichi, umekuja mwisho. Lakini mtu miaka 1000 hajaja unasema mimi ankufuata wewe, ankufuata wewe vipi? Aingia akilini ati
ankufuata wewe miaka 1000 nyuma hayupo, ndio kaja wewe. Kama kusema miaka 1000 nyuma, kizazi cha babu zako miaka 1000 nyuma, mababu zako, alafu useme babu yako ndio akufuata wewe, au wewe unafuata babu miaka 1000 nyuma, wamekuja babu mzima ndio ukaja wewe, alafu unasema babu yule akufuata wewe, wewe humfuati babu.
Kwa hivyo hiyo haielekei. Warudda, pamerejeshwa hilo lidawa, madai hayo mushrikina, madai ya washirikina imerejeshwa, annahum, kwamba wao ala millati Ibrahima,
Yametupiliwa mbali madai yao,
yamerejeshwa kwamba wao juu ya katika juu ya mila ya Ibrahimu au katika mwenendo wa Ibrahimu wanaposema.
Allah Subhanahu wa Ta'ala mbele akasema hivi sasa,
Inna aula nasi, hakika watu bora katika watu, wa aula nasi, wanaostahiki.
wote na Ibrahim anaingia Ibrahim.
Inna aula nasi, wanaostahiki zaidi. Hapa aula tupite kustahiki, wale wanaostahiki zaidi. Inna aula nasi, hakika wanaostahiki zaidi. Unaweza kusema huyu anastahiki, japo haiko zama zake wala miaka haikutia miaka yake, lakini kwa huyu mfano.
Sema mimi Ibrahimu si mtume wangu, kaja miaka mingi, lakini Ibrahimu namfuata mwenendo wake.
Basi katika anastahiki katika watu wa Ibrahimu, Allah anasema lalladhina,
Wallahi ni wale ambao, hiyo lam qasam, lalladhina, wallahi ni wale ambao ittabauhu, walimfuata Ibrahim,
wale waliomfuata Ibrahimu, wale ndio wanaweza kusema wao ndio wakasema sisi tunafuata mwenendo wa Ibrahim kwa sababu wamemfuata Ibrahim. Wale ambao ittabauhu, wamemfuata Ibrahim. Ai ahaqu nasi, sherehe watu wenye haki zaidi katika watu, bil intisabi, kwa kujinasibisha. Sio kama wamemkutia muda wake alioishie na yeye, kujinasibisha tu kusema najinasibisha kwa mtu fulani, wana haki zaidi kujinasibisha ila Ibrahima, kwa Ibrahimu, atba'uhu,
kwanza wafuasi wake. Sherehe ndio inatuambia wafuasi wake wanamfuata Ibrahim kwanza, wale wafuasi wake. Ibrahim tangu kwenye uhai wake ana wafuasi tena wale wanaamini kweli kweli, hawafanyi kufuru, wanaenda kama walivyoenda Nabii Ibrahim. Wale ndio na haki wale, kwamba huyu anaweza kusema mimi Ibrahim namfuata, yule ana haki kwa sababu namfuata Ibrahim kimatendo. Ibrahim alikuwa nao watu wafuasi wake waumini. Sasa Allah anaonyesha wale ndio wanastahili
kufuatwa. Ndio sherehe hapa tunashereheshwa ile aya kwamba hawa kwanza atba'u, wani wafuasi wake, alladhina, wale ambao salaku, waliopita,
tariqahu, wale ambao salaku tariqahu, waliopita njia yake, wale waliopita njia ya Ibrahim, wale wakapita njia yake,
wale ndio na haki kumfuata Ibrahimu, wa minhajahu, na wakapita katika mwongozo wake.
Tariqahu wa minhajahu, walipita katika njia yake na wakapita katika mwongozo wake, ila asrihi, ambao watu hawa wanamfuata Ibrahimu, wanaojinasibisha Ibrahimu toka wale ambao katika zama zake,
fi asrihi, katika zama zake, wa ba'dahu,
na baada ya zama yake, wote wanaingia. Ikiwa unafuata mwenendo wa Ibrahim kimila, hata kama alikuwa amepita miaka mingapi, wewe utakuwa unaweza kujinasibisha, ukajinasibisha mimi Ibrahim namfuata, kwa sababu nenda sawa sawa tauhidi yenu. Nasema Mungu mmoja, Mungu mmoja. Wewe ndio Ibrahim unaweza kujinasibisha mimi namfuata Ibrahim kwa sababu mshirikishi Mungu ati, sababu Ibrahim alikuwa vile vile hakuwa mshirikina. Kwa hivyo toka wafuasi wake na Ibrahim
na mpaka leo, toka Nabii Ibrahim mpaka leo,
wanaostahili kumfuata, kujinasibisha kwamba mimi namfuata Ibrahim, wale wafuasi toka kipindi hicho, na kila alikuwa anafuata mwenendo wake. Sasa leo iangaliwe nani anafuata mwenendo wa Ibrahim katika dunia, nani anafuata Ibrahim? Watoto wakubali, watoto wa Mayahudi wasema Waislamu ndio wanamfuata Ibrahim, na Wakristo wakubali Waislamu wanamfuata Ibrahim. Ndio maana hata pale Maka kuna mambo alifanya Ibrahim, wanakopi wale mpaka alama zile za ini wanakopi, mambo mzima alifanya Ibrahim, tunafuata, tunaenda sisi kushirikiana na zikifika msimu wa Maka,
Naona tunafuata, alafu Waislamu wamshirikishi Mwenyezi Mungu, wanataka hata wanataka wasifanye shirki. Kwa hivyo na Ibrahim atakuwa naye hakuwa mshirikina.
Allah mwenye kaamua wana haki ya Ibrahimu wale wanaomfuata Ibrahim. Kwa hivyo ikiwa mtu anampenda Ibrahimu na hamnaye, ingia Uislamu, utakuwa wewe umefanana na Nabii Ibrahim.
Ndio mtume wetu sasa ulimwenguni yeye.
Sasa mtume Ibrahim unamleta nini hiyo, mwenyewe hakubali, hayupo hai lakini hakubali
Salaku tariqahu wa minhajahu fi asrihi wa ba'dihi. Tumefika hapa. Alafu Allah akatilia mkazo na wakasema wa hadha an-nabii, na pia na huyu mtume, wa hadha an-nabii, na huyu mtume vile vile pia naye anastahiki.
Yeye Ibrahim anamfuata Ibrahim kwa sababu mwenendo wote anaenda wala mtume na Ibrahim,
Na yeye anaenda vile vile. Kwa
Na kila alokuwa anaenda mwenendo kama Uislamu na yeye anaweza kujinasibisha na Ibrahim. Na ukisema mimi nafuata mwenendo wa si Muislamu lakini nafuata mwenendo wa Ibrahim, mambo yote bila shaka na mwenye Uislamu kutoka mara moja utaingia, sababu tunaona tena hakuna kazi nyingine ilibakia uingie Uislamu. Kwa sababu kusema mfuate Ibrahim na bila lazima ukubali Uislamu, sababu vile vile anavyoenda mwenendo Ibrahim anavyoenda Uislamu. Ndio Allah akasema wa hadha nabii, na huyu bwana mtume, walladhina amanu, na wale walioamini, ai almu'minuna, kwa waumini, almu'minuna, waumini, min ummati Muhammadi, katika ummati Muhammadi, hawa fahumul jadiruna, hawa ndio wastahiki, aljadiruna, wastahiki, aljadir, kwamba ummati Muhammad wao ndio wastahiki, wanaostahiki. Sababu aljadir, jadir ni kustahiki, natumia Arabu ni jadir, kwa maana hadha mustahiq, hadha jadir, huyu ndo mustahiki. Kama kusema hadha khaliqun bi, huyu ndo anastahiki. Kusema khaliqun, anastahiki huyu. Kwa hiyo kusema huyu ndo anastahiki, bwana, kama kupewa pewa huyu hapa, kusema khaliqun bi, au anatumia jadirun, huyu ndo mustahiki. Ndio katika dua sema wa bil ijabati jadir. Kuna vitabu vingine vyenye dua wakiandika wanaandika hivyo, ya Rabbi tumekuomba, lakini wa bil ijabati jadiru, katika kujibu wewe ndio unastahili kujibu, tunakuachia wewe. Wa bil ijabati jadiru, unaweza kuikuta kwenye vitabu vya dua. Kwa hiyo ndio maana yake ushapata hapo tena unaipata na tafsiri huko unaichukua.
Kwa hivyo anasema hapa fahumul jadiruna,
Fahumul jadiruna, Waislamu wao ndio wastahiki, msisahau hiyo ndio jambo jadiru, wengi jadiruna,
Waislamu ndio wastahiki, bi an yaqulu, kusema nahnu ala dinihi,
kusema sisi tuko kwenye mwenendo wake Ibrahim. Muislamu anaweza kusema mimi ninafuata mwenendo wa Ibrahim. Muislamu anaweza kujigamba na hajakosea. Ukisema mimi nafuata mwenendo wa Ibrahim,
basi Muislamu hajakosea. La antum,
shehe wanamalizwa kama kuonyeshwa la antum, sio nyinyi.
Yeye hafuati mwenendo wa Ibrahim.
La antum, sio nyinyi. Ndio maana kuona sisi Waislamu hata kwenye swala tunasikia tunasema kama sallaita ala Ibrahima. Unaona tunamjua nani yule? Mpaka kwenye sala Bwana Mtume anafundisha mtajeni huyu, sema mkitaka mimi kunipa rehema mtajeni na huyu. Ndio tukafundishwa sisi kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima. Unaona tunamtaja, tuna kizazi chake Ibrahimu,
Tunataja kila siku
tukisali unasema kama sallaita ala Ibrahima, tunaye Ibrahim. Sababu alikuwa Ibrahimu alikuwa hanifan musliman.
Tunaendelea. Wallahu, Mwenyezi Mungu, wallahu waliyul mu'minin.
Aya iliyomaliza Mwenyezi Mungu, wallahu waliyul mu'minin, Mwenyezi Mungu ni mlinzi wa waumini.
Na kwa hili ni kundi la Waislamu kusema
Waliyun amoja maana mlinzi, msimamizi, waliyun ni msimamizi, ndio mlinzi. Wallahu waliyul mu'minina, Mwenyezi Mungu ndio msimamizi, ndio mlinzi kwa waumini. Allah anawalinda waumini,
Mungu anawahifadhi, anawalinda waumini.
Wallahu waliyul mu'minin, ay hafidhuhum, Allah ndio mwenye kuwahifadhi, ndio muhifadhi wao, anayewahifadhi waumini. Wa nasiruhum, na Allah ndio mnusuraji wao.
Walamma daa alyahudia,
Tuje sababu nzuri, makana Ibrahimu Yahudi, anasema sababu nzuri, tazame huku tupate faida. Sababu nzuri ruya kupokelewa ni Ibn Abbas
anna ahbar alyahudi, kwamba hakika wale wanachuoni wa Kiyahudi, wa Nasara Najrani, na Wakristo wa mji wa Najrani, ijtamau, walikusanyika inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mbele ya Bwana Mtume, fatanazau, wakakutana we fi Ibrahima, kuhusiana na Ibrahimu. Faqalat alyahudu, Mayahudi wakasema, ma kana illa yahudiya,
Kulinganiwa wao waje kwenye Uislamu, Mayahudi wakaanza kuwalingania Uislamu, tena Uislamu wenyewe masahaba.
Uislamu kuendelea. Maanake wala Muhammad kupata na matendo ya mitume wengine walikuja bila shaka
Sahaba utampata sasa hivi wakati watu na tuko zama hizi, si mpate mtu ukapata sahaba mtume ukamlinganie. Kwa Mayahudi waliwalingania masahaba ila yahudiyati, kuwapeleka kwenye Uyahudi, wakamwambia Uislamu nyinyi anjuni kwenye Uyahudi. Nazala qauluhu, ndio ikateremka kauli yake Allah kusema wadda taifatun, linatamani kundi. Ndio Allah akateremsha aya hii, wadda taifatun, linatamani au linapenda, linatamani kundi, min ahli alkitabi, linatamani kundi katika watu wa kitabu, hususan Mayahudi. Lakini hata na kutajwa ahli alkitabi, kwa Kristo anataka hiyo japo sababu nzuri kwa hao Wayahudi, lakini kujaza kitanisha ahlul kitabi, hawa watu wa kitabu wanatamani lau yudhillunakum, lau wakupotezeni. Wanatamani wakupotezeni Waislamu mpotee. Mayahudi wanatamani Waislamu wapotee, Wakristo wanatamani Mayahudi Waislamu mpotee. Allah mwenyewe anaeleza Qur'ani, wanatamani lau yudhillunakum, wakupotezeni. Ai tamannau, wanatamani, ndio ile waddat tamannau, wanatamani idlalakum, kwamba mpotee, wakupotezeni, birujui ila dinihim, ili kurejea kwenye mwenendo wao, hasadan wa baghyan, hasada tu hiyo na chuki. Lakini Allah akamalizia kusema wama yudhilluna, hawapotezi, hawezi kupoteza Mayahudi na Wakristo, hawatopoteza ila anfusahum, kwa Waislamu sio, kwa Waislamu wapate labda alikuwa sie ndio utampata Muislamu, sie Muislamu alikuwa ndiye umpate. Kwa sababu tuseme kama hawatoki wao wanatoka wanaingia sio wale, sio si Muislamu hasa yule. Muislamu kweli sasa umpate. Wale wanaochezea Uislamu tu hautaki ndio mwanzo Uislamu wenyewe na akafuata kuna kitu kafuata basi. Wengine wanasilimu kwa sababu wachukulie Ulaya tu. Basi Ulaya kusaidia ni ufi huo. Ndio Ulaya tu. Ndio sasa mimi nitaingia kwenye dini nyingine kwa sababu hiyo tu basi. Na wengine sababu zao mali, wengine wapata mali, pengine mtu ana pesa lakini si Muislamu, anaambia ingia huko sasa basi nitakuja, anafuata pesa. Kwa lakini hasa Muislamu humpati, ndio Allah akasema wama yudhilluna, hawezi kuwapoteza Uislamu, atakayepotea sie. Ndio tukasema hapa ile sie, kwa sababu Allah mwenyewe mshakiri hapo kwamba Waislamu huwapati kuwapoteza ila anfusahum, isipokuwa nafsi zao. Ai la yaudu wabala dhalika, haitorejea ubaya wa hilo. Wala yaudu, hapatorejea wabala dhalika, ubaya wa hilo wanalotaka haitorejea ila alaihi, isipokuwa juu yao. Idh yudhaafu bihim adhabuhum, itakuja kuongezwa kwa hilo adhabu yao siku ya Kiyama, adhabu itakuwa kubwa, Allah atawapa adhabu kubwa siku ya Kiyama. Wama yashuruna, lakini wenyewe hawajui maskini. Wama yashurun, hawajui. Wama yashuruna, hawajui, ana habari. Ai wama yaftanuna lidhalika, lakini hawatambui hilo. Wama yaftanuna lidhalika, hawatambui hilo. Wayahudi sallam kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa nini mnakanusha?
Kwa tatu watakuwa
Wa antum tashhaduna, na hali ya kuwa mnashuhudia. Mnashuhudia ai, mnashuhudia nini? Ai taalamuna annahu haqqu, ndio kushuhudia wenyewe. Taalamuna annahu haqqu, mnajua kwamba Qur'ani ni kweli. Kwa nini mnafanya hivyo? Wakristo wanajua Qur'ani ni kweli na Mayahudi wanajua Qur'ani ni kweli, wanasema hatutaki tu, hatutaki kufuata. Na kwa wanasema Qur'ani kweli, hao Waislamu kwenye ukweli, lakini si hatutaki kufuata.
Ndio Allah mwenyewe akapia akasema taalamuna annahu haq, mnajua kwamba ni kweli. Si nimemaliza tare au tare, wallahu a'lam. Inshallah tunafikia hapa, tunarejea inshallah mara ya pili bila sherehe. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ha antum haulai.
Hebu nyinyi hili, hebu hili nyie, liangalieni, hebu hili nyie. Ndio ile tunatumia tena ha antum haulai, tizameni. Kiarabu kipana inabadilika tafsiri nyingine, unasema ha antum haulai, unasema tizameni,
Hebu angalieni kwamba nini, muangalie. Hajajtum, nyinyi mnatoa hoja, nyinyi Mayahudi Manasara mnaleta hoja fima lakum bihi ilmu, mnaleta hoja kwa kile ambacho mna elimu nacho kuhusiana na Isa. Mkimzungumza Isa ni Wakristo, mnaleta hoja kile ambacho elimu nacho mnacho, japo mnavuruga vuruga, mnazua wengine, mnazua ya uongo, lakini mna elimu nayo kwa sababu mmeishi naye,
wazee wenu wameishi naye.
Wakati wa Mtume alikuwa tuna hamna mtu aliishi na Isa, lakini Allah akizungumza hivi anazungumza wazee wao, sio wameishi naye Isa. Angalau mtu mmeishi naye, japo wazee wenu wameishi naye Isa, angalau nyinyi mtapata nyinyi watoto mtapata kuambiwa sisi tulijua Isa alikuwa hivi, alikuwa hivi, mtahadisiwa. Lakini Allah anachosema yeye anatushangaa, anasema falima, kwa nini tuhajuna, mnaleta mjadala fima, katika kile ambacho laisa, hapana, lakum, kwenu, bihi, kwa hicho, ilmun.
Kwani mnaleta mjadala kwa kile ambacho hapana kwa nyinyi elimu wewe hamkijui? Kwani mnamzungumza Ibrahimu? Ibrahimu hamjui.
Kama nyinyi Wakristo au nyinyi Mayahudi, na zaidi nyinyi Wakristo mkimzungumza Isa, sasa nyinyi Wakristo mnapomzungumza Isa, Isa angalau mnamjua, Ibrahim mnamjua wapi nyie?
Unaona Allah anapowasuta, anawasuta vibaya. Hamjui Ibrahimu,
Hamjui, kaeni kimya, msikizeni aliyeumba.
Ndio maana yake msikizeni yule aliyeumba mbingu na ardhi, ndio anamjua Ibrahimu. Qur'ani ukiitazama unaona huna maneno. Hii Qur'ani ni ukweli mtupu. Hivi mtu akikusikiliza tu, hata kama si Muislamu anasema huyu yuko sawa sawa. Kwa sababu anasema yule aliyeumba mbingu ndio asikilizwe yeye.
Ndio anayemjua Ibrahimu, ndio kamuumba yeye, anamjua Ibrahimu. Tunaendelea. Wallahu ya'lamu, Mwenyezi Mungu anajua.
Nani atapinga hiyo? Hamna Mkristo anayepinga kwa Mwenyezi Mungu hajui.
Hamna Myahudi anayepinga Mwenyezi Mungu hamjui, kama kweli kasema kitabu, Mwenyezi Mungu ndiye anayejua. Wa antum la ta'lamuna, nyinyi hamjui.
Naona maneno yalikuwa mazima hayo, hakuna anayepinga.
Mungu ndiye anayejua, nyinyi hamjui.
Ndio maana hata ukiaga na mtu unasema kesho tukijaliwa, hata kwa Waislamu wanasema mkijaliwa, sababu anajua sababu mara hafiki kesho. Naona hata wao wanajua ile kesho mara hufiki, wanajua watu basi watu wanajua Kristo, Myahudi, kila dini baniani anjua, anasema kesho,
Kesho ikifika kesho hai uje kuchukua pesa.
Unaona,
anjua kwamba kesho mara hufiki. Ndio hapo anasema wallahu ya'lamu, Mwenyezi Mungu anajua, wa antum la ta'lamuna, nyinyi hamjui. Ma kana Ibrahimu yahudia, hakuwa Ibrahimu Yahudi akifuata dini ya Kiyahudi, ni kusudiwa hivyo, wala nasrania, hakuwa Nasara,
kwamba Ibrahimu akifuata dini ya Kristo. Ibrahimu hakufuata zote dini hizo kwa sababu yeye Myahudi na Manasara. Ibrahimu kaja kabla. Kwa hivyo kabla ya Nabii Isa imepita miaka mingapi? 2000. Shafundishana wiki iliyopita, hawajasahau. Miaka 2000 kabla ya Nabii Musa na Ibrahimu miaka mingapi? 1000. Usisahau hiyo. Baina ya Ibrahim mpaka Musa 1000 miaka imepita.
Baina ya Musa mpaka Isa 1000 imepita.
Kwa hivyo msiweke kichwani. Miaka 1000 si kidogo katika maisha. Miaka 1000 kidogo, tunatafuta 100 100 hapa mtu afiki. Unajua kama mimi hiyo 100 ufiki, na ukifika utasema bora ufe, kwa sababu unakuwa tena siku tena utolewe tu kitandani huko na tolewa nje, mna raha tena dunia. Naona miaka 100 kitu gani? Miaka 100 kitu gani?
Tunaendelea.
Walakin, lakini Allah asema Ibrahimu kana hanifa. Ibrahimu alikuwa ni mtu aliyemili kwa Mola wake, mnyenyekevu. Ndio maana hanifa kamili kwa Mola wake,
Hakaacha dini zote, amemili kwa Mola wake tu. Kwa hivyo ukijinasibisha kwa Ibrahimu angalau inaelekea, useme najinasibisha,
hilo neno sahihi, lakini ukijinasibisha tu inabidi ufanane naye kweli. Ibrahim kamili kwa Mola wake, alafu musliman, Ibrahim alikuwa Muislamu. Allah anasema. Kwa hivyo na wewe unasema mimi nampenda Ibrahim, nataka Ibrahimu nampenda, kuwa Muislamu.
Anamtaka Ibrahimu awe Muislamu.
Wama kana minal mushrikina, hakuwa katika washirikina Ibrahim. Inna aula nnasi, hakika wanao haki zaidi katika watu. Inna aula nnasi, hakika wastahiki zaidi katika watu ni Ibrahima, kwa Ibrahimu.
Allah anasema wale wanaostahili zaidi kwa watu katika kwa Ibrahimu,
Lalladhina tabauhu, wallahi wale waliomfuata.
lalladhina, wallahi wale ambao ittabauhu, waliomfuata Ibrahim toka kipindi chake yuhai. Kuna watu walimfuata Ibrahim, wale wana haki kusema mimi najinasibisha kwa Ibrahim,
Kwa sababu kamfuata kimatendo, anafanya Ibrahimu hapendi na yeye hapendi. Huyo ndo anasema Allah, huyo ndo ana haki ya kusema huyu Ibrahim ndo ana haki kunasibisha.
Ndio kama mtu babake alikuwa mwanachuoni, babako alikuwa mtu mwema mcha Mungu, wewe ukaja kutokezea Mwenyezi Mungu akaepushe, pengine ukawa mlevi. Naona watu pia wanaweza kusuta, huyu hajafanana na babake, hizi sio nini mwenendo wa baba yake, na kamzaa huyu, lakuta kwamba huyu sio babake, babake sivyo, huyu kaharibika mtoto huyu, babake alikuwa mtu dhalimu, mtoto kama mtoto yule
Kama hivyo sasa, na wewe Ibrahim vile vile hata mitume
ukitaka kufanana nao wewe wafuate matendo yao.
Kwa hivyo inna aula nnasi, hakika wanastahiki watu wanastahiki zaidi katika watu ni Ibrahima, kwa Nabii Ibrahim, lalladhina, wallahi wale ambao ittabauhu, wanamfuata Ibrahim toka na kipindi cha watu wake, ikasogea kila miaka inakuja, watu wanasema sisi na wakajifananisha na Ibrahim, wale wakafanana naye. Wa hadha nabii, tena mwisho kisha na huyu mtume pia naye anafanana na Ibrahim, na yeye huyu mtume pia naye anamfuata Ibrahim.
Walladhina amanu, na sisi hapa tusemea na walioamini Waislamu wanaofuata Ibrahim. Sisi Waislamu tumemfuata Ibrahim, si mwenendo wake wote tumemkopia na sisi.
Wallahu waliyul mu'minina, Mwenyezi Mungu ndio kipenzi cha waumini. Wallahu waliyul mu'minin, Mwenyezi Mungu ni kipenzi cha waumini. Wadda taifatu, linatamani kundi, min ahli lkitabi, katika watu wa kitabu, lau yudillunakum, linatamani kundi hilo lao likupotesheni mpotee. Ndio maana hata hizi ndoto hizi ukiota zinatofautiana. Ukiota Nabii Ibrahim, umemwota Nabii Ibrahim, maana yake nyingine. Ukimwota Nabii Musa akija kwenye ndoto kwamba mimi Musa, Naona zimeandikwa kwenye vitabu vya Kiislamu.
Maana yake nyingine.
Ibn Sirin akaandika mitume kuota, Ibrahim pia.
Ukimwota Ibrahim akaangalia kwenye ndoto kwamba mimi Ibrahim, ina bishara nyingine.
Mwenyezi Mungu anabadilisha na analingania tena, anaonyesha ukweli na haki.
Mungu anafuata zile hali.
Inshallah tuendelee vile vile hapa.
Ukimwota huyu ndio bishara yako hii, ukimwota Ibrahimu ndio ishara utakuwa mnyenyekevu katika dini yako, utakuwa unafuata dini vizuri. Ndio maana utakuwa mtu ambaye mnyenyekevu unaifuata dini vizuri ukimwota Nabii Ibrahim.
Kwa hivyo kila mitume imeelezwa.
Hii ndio faida tu, mambo ya faida. Watu wa kheri tunawaota mitume japokuwa ukimwota mtume japokuwa ukimwota Muhammad tena uwanja mwingine, hebu tena uwanja mwingine, tuache
Tuendelee huku. Anasema wanatamani watu kwa kitabu, kundi katika waliopewa kitabu, la yudhillunakum, lau wakupotezeni, lakini wama yudhilluna, hawakupoteza illa anfusahum, isipokuwa nafsi zao ndio watakazopoteza. Wama yashuruna, lakini wenyewe hawatambui. Wama yashuruna, hawajui wenyewe. Ya ahla alkitabi, enyi watu wa kitabu, lima takfuruna, kwa nini mnakufuru mnakanusha, biayati llahi, mnazikanusha aya za Mwenyezi Mungu, wa antum tashhaduna, na hali
na tafsiri kihali, antum tafsiri maana hali, sema kila sehemu na antum nyinyi,
wa antum, na hali ya kuwa, wa antum, na hali ya kuwa, tashhaduna, mnashuhudia. Mnashuhudia nini?
Tumetafsiri kwamba mnashuhudia ni kweli, mambo kwamba ni ya kweli mnashuhudia, lakini mnafanya makusudi tu kupinga hilo, mnalishuhudia.
Wallahu a'lam. Inshallah tufikie Hapa